Alhamisi nzuri kabisa, karibu sana. Ni wasaa mwingine tena tunakutana kwenye NEWS BASEMENT ya Clouds Digital pale kwenye YouTube channel ni Clouds Media, ndio unaweza kuwa unapata info za kutosha kutoka kwetu. Mimi naitwa Ziza, lakini leo niko na Simple The Boy.
Yes, nimerudi kutoka Dodoma.
Dodoma kwema?
Kwema, na kama unavyoona mavazi yetu haya yanaashiria kabisa kwamba tupo kwenye familia na tunaendelea kupokea ndugu jamaa na marafiki mpaka dakika hii hapa. Basi sitowaacha, nitakuwa nao. So waendelee kuwa na sisi mpaka mwisho wa
Okay. Haya, huyu alikuwa ni mwenzangu Simple The Boy ambaye leo yuko moto sana. Tuanze kwenye mapumziko mafupi, tutarudi kuendelea moja kwa moja na NEWS BASEMENT. Tuanzie nyumbani Tanzania, na stori kubwa sana ambayo ipo hapa nyumbani ni kuhusiana na Bwana Saniniu Laizer ambaye tunafahamu kwamba Wizara ya Madini imemtambua kama bilionea mpya, na hii ni baada ya mchimbaji huyo kupata mawe mawili ya Tanzanite makubwa, ambapo moja lina kilo 9.2 na lina thamani ya bilioni 4.5 na jingine lenye kilo 5.8 lina thamani ya bilioni 3.3. Sasa leo kwenye kipindi cha Leo Tena cha Clouds FM, Dahu pale alimuuliza Musa Hussein, je, mchimbaji Laizer ni mchimbaji mdogo au ni mchimbaji mkubwa? Serikali ya Tanzania sasa imenunua madini hayo ambayo jumla yake ni bilioni 7.8 za Kitanzania.
sio mchezo.
Sasa NEWS BASEMENT tumepata bahati ya kuzungumza na Waziri wa Madini Mheshimiwa Doto Biteko ambaye kumbe thamani ya haya madini ilikuwa ni bilioni 8.
Zaidi.
Ehe, na baada ya kodi na kila kitu kukatwa, Laizer ndo akapata zake bilioni hizo 7.8. Mheshimiwa Doto Biteko, karibu kwenye NEWS BASEMENT.
Thamani ya yale mawe ni bilioni 8.5. Kwa hiyo amelipa kodi kama milioni 580 hivi. Kwa hiyo bilioni 7.7 ni baada ya kodi kuwa imekatwa. Hiyo ni ya kwake, hiyo ni take home hiyo, hana kodi nyingine. Mimi naamini Bwana Laizer ni mtu ana akili timamu, anajua atatumiaje fedha. Sisi elimu tuliyomwambia ni kwamba ukipata fedha ya madini, kwa kweli jaribu kutafuta kitu kingine uwekeze upande mwingine, ili siku ukikosa kwenye madini basi maisha yako yasiumbe yabaki pale pale. Naamini atazingatia. Na ni mtu mtulivu, nimemwona, sio mtu wa papara. Tunamwombea Mungu tu akae vizuri, fedha hiyo isije ikambadilisha akili.
Sawa, sasa umemsikia Mheshimiwa Doto Biteko, na tunatakiwa kuipongeza serikali ya Tanzania kwani wamebadilisha historia ya Tanzania kwenye biashara ya madini.
Na nimemsikia mheshimiwa. Ndio.
Na unatakiwa kujua ya kwamba Tanzania imevunja rekodi ya dunia. Na kwa mujibu wa mtandao Wikipedia, jiwe kubwa zaidi kuwahi kupatikana lilikuwa ni la kilo 3 na lilichimbwa mwaka 2005. Na kwa hiyo sasa jiwe hili la kilo 9.2 alilolipata mchimbaji Laizer kutoka Merelani limevunja pia rekodi ya kuifanya Tanzania kuvunja rekodi ya kidunia.
Kwa hiyo nataka kuniambia hii ni mara ya pili sisi tunaokota mzigo, eh?
Mara ya pili tunaingia kwenye rekodi.
Lakini huenda ikawa serikali labda inafanya hivi kwa ajili tu ya kutoa hamasa amsha amsha kwa wachimbaji wadogo. Si kwamba wachimbaji wadogo hawatoi vitu. Vitu vinaweza kuwa vinatoka, lakini serikali pia naipongeza hata mimi imeamua kusema kwamba jamani, wewe ukipata lete, sisi tunanunua.
Tunanunua. Hivi ikitokea umepata bilioni 7.8, kitu cha kwanza utafanya nini?
Mimi unajua unavyoniambia bilioni 7.8 naiwaza ile nukta pale. Kabla ya kuiwaza bilioni 7 kwanza naiwaza ile nukta. Mimi binafsi yangu, mimi na nafsi yangu nachukua ile nukta 8 ile na kwenda nayo zile sehemu ambazo zitanifanya mimi nikiimaliza ile niwe na amani ya kufanya vitu vyangu. Mawili utasikia ninalala Mbudi ya kila siku la kwanza, au la pili kuna hizi sehemu za starehe ambazo zinakesha, nitakuwa naamkia pale mpaka nihakikishe ile nukta 8 imeisha, kwa sababu kiukweli ukiangalia Facebook, Instagram, sijui na sehemu zote za Twitter, sijui wapi, Bwana Laizer yuko vizuri sana kwenye upande wa ushawishi, anakulazimisha umtamani.
Ile nukta 8.
Kwa hiyo hata mimi nahisi ningeingia humo, ila nikwambie kitu, haina haja ya kupambana na social media. Chimba. Mimi umeniuliza upande wangu, mimi nimekwambia kiukweli kutoka kwenye nafsi yangu. Wewe bilioni 7.8 hizi hapa pap, Aziza mtoto wa kike, nini utazifanyia?
Mipango fulani hivi mingi sana. Mingi sana.
Una vitu vingi kichwani.
Vingi sana mzee wangu. Umeona eh?
Sawa.
Haya, hayo yalikuwa ni kuhusiana na habari ambayo imetrend sana kuhusiana na bilionia mpya kupatikana hapa Tanzania, na sisi tunaamini huko, yani ndugu jamaa na marafiki wamezidi kuongezeka baada ya kutangazwa kuwa bilionea mpya. Tuende sasa huko Tanga, ambapo mkoani Tanga bwana, kuna stori ya kusikitisha kidogo, na hii ni baada ya mwanafunzi wa chuo cha utumishi wa umma kilichopo Maweni Tanga, anaitwa Athumani Ludaudi mwenye umri wa miaka 27, amechomwa kisu na mwenzake anaitwa Waziri Ramadhani, na tukio hilo lilipelekea Athumani kupoteza maisha. Sasa News Basement tumefanikiwa kuongea na kamishna msaidizi kutoka Maweni, kaka yetu Chatanga, na ametuambia tatizo hasa lilikuwa ni nini. Kamanda Chatanga.
Athumani Alu Daudi, miaka 27, ni mwanafunzi wa chuo cha utumishi wa umma kozi ya diploma, kwenye ngazi ya diploma kozi ya utawala. Alifariki dunia baada ya kuchomwa kisu upande wa ubavu wa kushoto na Waziri Ramadhani baada ya kutokea ugomvi baina yao wakimgombea Saida Huseni, wote ni wanafunzi wa chuo cha utumishi wa umma. Tukio hili lilitokea baada ya binti huyu Saida Huseni kuwagonganisha vijana hawa wote wawili, kila mmoja akiamini ana haki ya kumiliki. Na katika tafrani ile ndipo huyu mtuhumiwa aliyekimbia alipochukua kisu na kumchoma mgomvi wake upande wa ubavu wa kushoto na hatimaye akafanikiwa kutoroka. Anamtafuta. Hata hivyo, Saida Huseni tunamshikilia, ambaye ndo alikuwa ndipo pale walipogombania, maana ilikuwa ni chumbani kwake. Tunamshikilia kwa mahojiano zaidi wakati tukiendelea kumtafuta huyu aliyekimbia.
Kumbe ugomvi bwana anagombania bibie Saida Hussein ambaye mpaka wamechomana visu na kutoana uhai na kusababisha mwenzake kupoteza maisha.
Mimi kuna muda nikisema vitu naona simple mkorofi na kuvurugaga.
Kwani wewe ulianza kuliwaza hili kabla? Si labda pengine
mimi niliposikia majina tu Asumani sijui na nani sijui nani kama fanya nkoli nani, nikajua kama sio michezo ya tena izidi hata 20,000 atakuwa ni mwanamke. Haya, Saida huyo kaingia katikati hapa.
Saida bwana kaleta mambo.
Kuna namna gani tena?
Haya ndio yalikuwa ya nyumbani Tanzania, na sasa tuelekee huko Marekani. Sasa tuelekee huko Marekani ambapo tunafahamu kabisa stori kubwa kule ni maandamano ya watu weusi. Kila siku ni stori mpya kuhusu maandamano.
Of course.
Sasa baada ya Donald Trump kubadilisha sheria za polisi kwenye baadhi ya maeneo, maandamano yalionekana kupungua kwa sehemu kubwa. Na sasa kuna mwanamama anaitwa Karen Bass. Huyu ni mmoja kati ya wanawake wenye asili ya Afrika mwenye ushawishi mkubwa sana pale Marekani. Yeye ameibuka na kuwasisitiza watu weusi wasiache na wasisitishe maandamano, waendelee na maandamano. Na anasema watu weusi wanaweza wakaona kama kuna mabadiliko, lakini bado wanatakiwa kuandamana mpaka vipengele vingine vitakapobadilishwa kwenye katiba ya nchi hiyo. Hayo ni kutoka huko Marekani.
Hivi kibongobongo hapa mwanamke mwenye ushawishi ambaye anaweza kusema jambo kibongobongo.
Wapo wengi, ndio maana hata mimi nina ushawishi. Si nimekaa hapa kuongea na watu kwenye News Basement.
Of course, yes, safi. Nilikuwa yani ungejichanganya kumtajia mtu mwingine.
Hivi vipi?
Ungeinuka hapa ungeniachia mimi nimalize hii story hapa hii news.
Bwana, tumalizie na uko nchini Italia ambapo kiongozi wa kanisa Katoliki Papa Francis ameandika barua kwa mwanamichezo Alex Zanardi ambaye alipata ajali mbaya siku ya Ijumaa wakati akiwa kwenye mbio za baskeli kwa watu wenye ulemavu wa miguu. Tukio hili limewagusa watu wengi wa Italia, na ikumbukwe mwaka 2001 Alex Zanardi alikuwa ni dereva wa mbio za magari za Formula 1 na alipata ajali mbaya nchini Ujerumani wakati analiwakilisha taifa la Italy. Ajali iliyopelekea Zanardi kupoteza miguu yake yote miwili. Pamoja na ulemavu wake bado hakukata tamaa, alijiunga na michezo ya mbio za baiskeli kwa watu wenye ulemavu, na kwa bahati mbaya siku ya Ijumaa wakiwa kwenye mashindano hayo ilitokea ajali mbaya iliyomletea madhara na mpaka sasa hivi yupo hospitali. Kilichowaumiza watu wengi ni kwamba Zanardi alipata ajali mara ya kwanza akiwa kama dereva na sasa anapata ajali akiwa kwenye mbio za baiskeli. Asante sana, mimi nakuwa na furaha napokuwa na Simple, napokuwa na Tay sometimes hapa kwenye News Basement, kwa sababu tunapokuwa pamoja tunafurahi, ndio maana tunakuletea kitu kizuri kupitia News Basement.
Ya.
Twende mapumziko mafupi, tutakaporejea Simple the Boy anazo burudani za kutuambia.
Burudani. We.
Tumerudi tena na kama unatutazama popote pale ulipo kupitia YouTube channel yetu ya CloudsMedia, fahamu hii ni NEWS BASEMENT ambayo sehemu inayokupa mainfos ya kutosha. Na mwanzo tulianzia nyumbani Tanzania, tukaenda Marekani, tukamalizia na Italia, lakini sasa Simple the Boy yupo hapa kwa ajili ya kupitisha kwenye zile burudani pamoja na michezo.
Yes, yes.
Simple.
Ziza, mimi nikupeleke Marekani bwana. Mbio za New York Marathon ambazo zimeanzishwa mwaka 1970 ndiyo marathon kubwa duniani. Mbio hizo mwaka huu zilitakiwa kufanyika tarehe 1 mwezi wa 11, lakini kwa bahati mbaya hazikuweza kufanyika. Nikikuuliza kwa nini hazikuweza kufanyika, utakuwa na majibu mengi sana kutokana na situation ya miezi kadhaa ambayo imepita hapa nyuma. Au vipi bwana eh?
Okay.
Meya wa jiji hilo Bwana Bill de Blasio amesema walifanya hivyo kwa sababu New York bado kuna maambukizi ya virusi vya corona na hivyo walihofia kuhatarisha maisha
Ya wahudhuriaji pamoja na hawa labda washiriki wa michezo.
ya wakimbiaji wanaoshiriki pale. Na amemalizia kwa kusema wanaojisajili mwaka huu sasa watapewa utaratibu wa namna wanavyoweza kushiriki New York Marathon mwakani. Kwa hiyo mwaka huu
Kwa hiyo wanajisajili mwaka huu kwa ajili ya mwakani. By the way, corona imeweka vitu vingi tofauti tofauti, imeharibu sana nani.
kwa ajili ya imeharibu sana, yani iliharibu sana vitu, kwa sababu sisi kiukweli, kwa wapenzi ambao tunapenda kutazama marathon, tulitegemea mwaka huu labda kwa sababu wameshatangaza tangaza corona inaanza kupotea na nini na vitu kama hivyo, tukategemea mwakani ile mwezi wa 11, I mean mwaka huu mwezi wa 11 tunaweza tukakutana na mashindano hayo ya marathon, lakini kiukweli watu wanajisajili sasa hivi, tutakuja kushiriki mwakani.
Kushiriki mwakani.
Bana Ziza, turudi zetu kwenye upande wa movie kama nilivyokugusia mwanzo bwana, kwa wale wapenzi wa movie kuna vitu vizuri vinakuja hapa katikati.
Okay.
Wewe ni mpenzi wa movie?
Sana.
Movie gani unakuwa unazipenda?
Action, lakini some love stories.
Sawa, na unapenda kuangalia nyumbani labda au
Hata kwenda huko kwenye wanakuangalia.
kwa mtu akikutoa unaenda kuangalia movie. Hiyo nakupenda, lakini sio unapenda kutoka.
Yaani wanifanya mpaka naongea kwa kunong'oneza. Haya.
Nyota mkubwa duniani aitwaye Keanu Reeves almaarufu kama John Wick ameonekana kwenye jiji la Berlin. Guess what?
I can't guess. I wanna hear kutoka kwako.
Matrix 4
We.
iko njiani. Umeelewa vizuri bwana? Kwa sisi ambao tunafuatilia michezo ya Matrix na nini na vitu kama hivyo, tuna enjoy. Au vipi? Walisimama kufanya production kwa sababu ya masuala haya. Tunarudi tena kule kule kwenye masuala ya corona.
Corona.
Lakini kwa sasa wameanzia nchini Ujerumani huko. Anytime soon Matrix 4 itakuwa mtaani.
I can't wait.
Lakini kiukweli binafsi yangu corona pia imetukwamisha sana.
Imekutikisa.
Na wakati nimemaliza stori zangu hizi mbili, nikurudishe kidogo kwa bilionea. Lakini sasa kikubwa ambacho kimenishangaza kwa ni kupokea ndugu jamaa na marafiki wengine. Nimemuona kwanza Lulu Diva.
Tumejikuta ndugu tupo wengi sasa.
Ya, Lulu Diva nimemuona. Nimemuona Diva the Boss. Amesema katika, unajua Diva alisema mtu anayetaka kumuoa mahari yake na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ameshaona mtu ambaye anaweza kumuoa. Vile vile nimemuona Dayna Nyange kwenye wimbo wake eti bwana bilionea ameandika pale kwamba bwana ninakupenda sana wimbo wako Dayna Nyange na nini na vitu kama. Nikamuona mtu mwingine anaitwa Whozu kwamba ameitwa akatumbuize pale.
Akatumbuize.
Sasa kikubwa cha kumalizia cha mwisho leo, wakati napita pita kwenye ukurasa wa Instagram ya Clouds, kumbe bwana bamdogo ka comment pale kwenye page, kwenye picha moja ambayo iko kwenye page ya Clouds.
Bamdogo Liza.
Bamdogo Liza amecomment pale bwana, leo ni siku Billionaire Liza, leo ni siku ya kumbukumbu ya cha Michael Jackson.
Bamdogo billionaire Liza. Ya tangu kifo cha Michael Jackson, tarehe kama ya leo tuseme.
Sasa kuna picha pale ilipostiwa ya Michael Jackson na nini na nini na vitu kama hivyo, kwa watu ambao wanajua ngoma zake na nini. Sasa mkubwa alipokuja yeye kucomment pale, mimi ndo nilipocheka, nikataka kumpigia simu, bahati nzuri nikakuta ndo wale ambao wanajiita kwamba bwana, mimi kiukweli nilikuwa simjui na sifahamu nyimbo za Michael Jackson kwa sababu nilikuwa maskini, ila kwa sasa nina mizigo, kibuda kipo, nitajua tu nyimbo.
Okay. Kwa sababu Acha hiyo sasa, moja nimekutana nayo kwenye WhatsApp status. Kuna mtu kaweka picha ya billionaire Liza, alafu kasema Happy Father's Day Dad. Siku ya Baba Day sikuwa na bando. So nimeamua ni kuishi leo.
Nitayaona mengi sana. Mimi nashukuru sana bwana, hizi hapa zilikuwa ni zangu kwenye upande wa burudani au vipi bwana? Nimekusogezea taratibu, tumeenjoy na vitu kama hivyo, kama anavyosema Ziza. Hii hapa ni NEWS BASEMENT. Mimi naitwa Simple the Boy.
Mimi naitwa Ziza na kwa leo kiukweli Tumalize kama hivyo hapa kwenye News Basement. Utani wa Bamdogo Laizer billionaire umekuwa mkubwa sana.
Yeah, of course. Sio utani, sema ndugu yake Simple.
So unajua sisi ndugu yake na Simple na suti leo kwa kweli.
Naam. Tumeambiwa wiki nzima tunavaa vitu ambavyo vinaashiria mavazi ya Kimasai.
Okay. Basi asante sana popote ulipo, naamini hata wewe unaweza kuwa bilionea ajaye. So keep on kupambana kwa sababu tunakuaminia na ndio maana tunaaminia 255 kwa sababu sisi ni wapambanaji, au sio?
Dada Kamshange yuko Arusha.
Tusubiri, inawezekana ameenda kuonana na anko. Anyways, tukutane kwenye YouTube channel yetu ya CloudsMedia. Subscribe pale, utakuwa unapata mengi sana kutoka kwetu, lakini usisahau kuendelea kutazama na kupitia mitandao yetu ya kijamii Clouds TV, Clouds FM, Choice FM kwenye Instagram, lakini usisahau pia CloudsMedia Live kwenye Twitter na Clouds Media kwenye YouTube. Mimi naitwa Ziza.
Mimi naitwa Simple the Boy.
We out.